Salama. Sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu kuu, ukesha na kuomba tu, ananiongoza miguu. Sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu kuu. Baba, tunakutukuza, tunaliadhimisha jina lako, siku kuu ya kuoshwa dhambi zetu. Tena wewe ni Mungu unayetutendea mambo ya ajabu. Katika mwaka huu wa 2022 tumekuona, tunakushukuru. Tumeuona mkono wako wa ajabu katikati ya watoto wako hawa wanaotufuatilia kwa njia ya online TV, YouTube na kwenye radio. Asante kwa ajili ya kila mmoja katika siku hii ya leo tena ambayo umetupa kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu. Tazama, siku ya leo ni siku ya maombi, nasi tunaomba Roho Mtakatifu na roho ya maombi na neema ikawe juu yetu. Mkono wako wa ajabu tufunike unapotuchukua ngazi nyingine na viwango vyako. Katika jina la Yesu Kristo tunakuita Mungu wa zaidi ya viwango, ujidhihirishe katika maisha yetu kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Makofi mengi kwa Bwana. Amen. Tukae. Praise team, Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kusalimu kwa jina la Yesu. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo tunapoendelea na neno la Bwana. Tuna ujumbe wetu wa baraka wenye kichwa kinachosema Mungu wa zaidi ya viwango, God Beyond Levels. Mungu wa zaidi ya viwango. Na tumeangalia siku ya kwanza tunapoweka msingi, tunapotazama kwa habari ya Mungu ambaye anaweza kufanya zaidi ya viwango tulivyo navyo. Na jana nilikuangazia kidogo juu ya vikwazo vinavyozuia watu wengi kufikia kwenye viwango vya Bwana. Vikwazo vinavyozuia watu wengi kufikia kwenye viwango vya Bwana. Na nilikuahidi ya kwamba siku ya leo tutafanya maombi maalum kwa ajili ya kuomba Mungu kushughulikia kikwazo cha kwanza, kile ambacho nimefundisha jana cha kufikiri na kupanga kibinafsi. Tuliomba jana kidogo na leo tutaomba tena, lakini leo pia tutaomba kwa habari ya viwango vya Mungu. Mungu atujalie na atuwezeshe kupata viwango vya Mungu. Kwa hiyo tutakuwa na maombi hapa dakika 20, 15 za mwishoni tunapoomba kwa habari ya viwango vya Mungu. Na pia tutakuwa na sadaka kwenye bahasha. Kwa hiyo baadaye tutakupa nafasi ya kuchukua bahasha na kuweka sadaka yako kwenye bahasha. Bwana Yesu asifiwe sana. Na siku ya leo naomba niseme neno, jambo la pili kwa habari ya vikwazo vinavyozuia mtu asipate viwango vya Mungu. Vikwazo vinavyozuia mtu asifike kwenye viwango vya Mungu. Mungu ni Mungu wa zaidi ya viwango, lakini kuna vikwazo vinaweza kumzuia mtu asifike kwenye viwango vya Mungu. Kama ni kwenye familia, kama ni kwenye biashara, kwenye eneo lolote lile, Mungu anakuita kwa ajili ya kwenda kiwango kingine. Na sio kauli ya Mungu ya kukushawishi, ni kauli ya Mungu ya kukuamuru kwenda viwango vingine. To raise up, kuinuka na kwenda viwango vingine. Ni sauti ya Mungu ambayo inakuja kwa ajili ya kila mmoja, kwa ajili ya kumchukua viwango vingine. Biblia unaposoma kwenye maandiko matakatifu utagundua ya kwamba ni kosa kiroho na ni kosa kwa mtu wa Mungu kubaki kwenye kiwango kile kile. Ni vile maandiko yanasema hivi ya kwamba Mungu ameagiza tutoke kiwango kimoja twende kiwango kingine. Na maandiko yanaweka wazi ya kwamba tutaondoka kiwango kimoja cha imani kwenda kiwango kingine. Maandiko yanasema imani hata imani. Na maandiko pia yanazungumza juu ya kwenda kiwango kingine kiutukufu. Maandiko yanasema utukufu hata utukufu. Kwa hiyo sio mapenzi ya Mungu katika maisha yako kwenye jambo unalofanya ukaridhika, Ukaridhika na kiwango ulichonacho. Na moja ya ugonjwa mkubwa unaweza kukuzuia usiende kiwango kingine ni kuridhika. Kusema yatosha sasa. Yaani hivyo inatosha. Inatosha. Lakini siku zote fahamu neno hili, Biblia inakuhitaji kwenda kwenye kiwango kingine, na kuna viwango vya Mungu ambavyo Mungu amekusudia. Ni maombi yangu kwa Bwana ya kwamba Mungu akupe viwango vyake katika jina la Yesu. Na katika kueleza jambo hili, vikwazo, kikwazo cha kwanza ni ubinafsi. Mungu anapotaka kukuchukua kiwango cha juu zaidi, atavunja ndani yako hali ya ubinafsi, roho ya ubinafsi, moyo wa ubinafsi. Kuna watu ambao mnataka muwe na viwango vya juu sana vya mafanikio kwenye kampuni, biashara, uchumi, furaha, amani, lakini kinachozuia watu wengi ni ubinafsi. Jana nilieleza vizuri jambo hilo na jinsi ambavyo linaweza kukwamisha kiwango chako cha juu. Nataka niseme jambo la pili hapa, tuende kwenye maombi. Jambo la pili ambalo linawazuia watu kupata viwango vya Mungu. Mungu ni wa zaidi ya viwango na anaweza kuja kukuchukua kiwango kingine kwa ajili ya mwaka huu na kwa ajili ya mwaka ujao. Lakini vikwazo hivi ni vizuri sana kuvishughulikia ili uweze kuenda kiwango kingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukaona kwenye kanisa au kwenye maisha yetu mtu ameokoka, miaka aliyookoka na anayokwenda kanisani ni mingi sana, lakini kiwango chake cha kumjua Mungu ni kidogo. Sio sawa. Kiwango chake cha kulijua neno la Mungu kinakuwa chini sana. Lakini ukimuuliza umeokoka lini? Miaka ya 75. Kwa nini? Kwa sababu hatujajali juu ya ukuaji na kupanda viwango ambavyo Bwana amevikusudia, na ni kwa sababu ya vikwazo ambavyo vipo na watu hawakubali kushughulikia vikwazo. Kikwazo cha kwanza, kubali kuvunja na kushughulikia roho na hali ya ubinafsi. Unakuta kwenye mipango yako ya mwakani ni wewe tu, unawaza wewe tu, hujawahi kuwaza juu ya Mungu, hujawahi kuwaza juu ya kanisa. Katika mipango yako, mimi nakushauri kwenye mipango yako na agenda zako na plani zako za mwaka 2023, lazima uweke mipango kwa ajili yako. Weka mipango kwa ajili ya familia yako, weka mipango kwa ajili ya ndoto zako, lakini usisahau weka mipango kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Utafanya nini kwa ajili ya ufalme wa Mungu? Unapotafuta fedha, usitafute fedha kwa ajili yako peke yako. Tafuta na muombe Mungu, mwambie nimeweka mpango huu, fedha kwa ajili yangu, lakini kwa ajili ya kazi ya ufalme wako. Utashangaa viwango ambavyo Mungu atakupa. Lakini ukiwa mbinafsi, unabaki kwenye kiwango hicho hicho na inakuwa ni changamoto kweli. Bwana Yesu atusaidie sana. Jambo la pili ninalotaka kusema hapa, jambo la pili ambalo linazuia watu wasiende kwenye viwango vya Mungu ni kukataa kulipa gharama. Kukataa kulipa gharama inayokusudiwa au inayohitajiwa. Kukataa kulipa gharama inayohitajiwa. Kukataa kulipa gharama inayohitajiwa. Kuna watu ambao wanatamani sana Mungu awapeleke, awapandishe, lakini wamekataa kulipa gharama, na hicho ni kikwazo kikubwa sana. Angalia kitabu cha Ufunuo sura ya 5 mstari wa kwanza, mstari wa kwanza, mstari wa kwanza mpaka wa 8. Ufunuo sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Maandiko yanasema, kisha nikaona katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma, kimetiwa muhuri saba. Kimetiwa muhuri saba. Nikaona malaika mwingine mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu, ni nani astahilie kukifungua kitabu na kuzivunja muhuri zake? Ni nani astahilie kukifungua kitabu na kuzivunja muhuri zake? Wala hapakuwa na mtu mbinguni wala juu ya nchi wala chini ya nchi aliyeweza kukifungua hicho kitabu wala Kukitazama, kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Nami nikalia sana, kwa kuwa hapakuonekana mtu astahilie kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Na mmojawapo wa wale wazee akaniambia, usilie, tazama, simba aliye wa kabila la Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na zile muhuri zake saba. Nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne, na katikati ya wale wazee mwana kondoo amesimama, alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe saba na macho saba, ambazo ni roho saba za Mungu zilizotumwa katika dunia yote. Akaja akakitoa kile kitabu katika mkono wa kuume wa yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi. Hata alipokitoa kile kitabu, wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwana kondoo, kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato, ambayo ni maombi ya watakatifu. Hii ni habari ambayo nikisoma sichoki kuitafakari. Ni habari ambayo imebeba ujumbe mzito sana juu ya maisha yetu ya kila siku. Huyu ni Yohana ambaye alikuwa ni rafiki wa Yesu, aliyekuwa ameonyeshwa maono haya alipokuwa amepelekwa kama adhabu kwenye kisiwa cha Patmo. Walijaribu kumuua, kwa hiyo wakampeleka kwenye kisiwa ili afe kwa njaa. Na alipofika kule, badala ya kufa kwa njaa, Mungu akamtokea akaanza kumuonyesha maono. Na akamwambia, haya uyaonao yaandike, yapeleke kwa yale makanisa saba. Na akaanza kuandika. Sasa maandiko yanaeleza kwenye maono yake, akafika sura ya 5, akaona, maandiko yanasema katika mkono wa kuume aliyeketi juu, akaona kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma. Kwa akaona mkono wa kuume kuna kitabu kimeandikwa ndani na nyuma. Lakini cha ajabu sana, kile kitabu kimetiwa muhuri. Maana yake kiko sealed, kimefungwa kiasi ambacho ili uweze kusoma kilichoko ndani ya kitabu lazima ukubali kuvunja hiyo mihuri. Tunaenda pamoja. Sasa maandiko yanasema wakati anatazama sana, akaona malaika anahubiri, anatangaza kule mbinguni, anasema jamani, ni nani ambaye anaweza, anastahili kufungua kile kitabu na kuvunja mihuri zake? Maandiko yanasema hakuonekana mtu. Hakuonekana mtu. Sio aliyeweza tu kukifungua kile kitabu, hata kukitazama. Yaani hata kukiangalia tu hajaonekana. Na maandiko yanasema alipoona hakuna mtu akaanza kulia. Akaanza kulia na akalia. Baadaye mzee mmoja akatokea akamwambia, usilie, kwa sababu simba wa kabila la Yuda ameshinda, apate kukifungua kile kitabu na kuvunja mihuri zake. Alafu baadaye tunaona akaona mwana kondoo katikati ameonekana kana kwamba amechinjwa, na akakitoa kile kitabu. Alipokitoa kile kitabu, wale wazee 24 na wenye uhai wakaporomoka kifudifudi, wakaanza kusujudu na kuabudu. Sasa unisikilize vizuri. Habari hii inaeleza juu ya gharama anayotakiwa kulipa mtu anapotaka kwenda kiwango kingine. Kiwango cha ufunuo kilichokuwa ndani ya kile kitabu kilihitaji gharama za kulipa. Ukisoma Biblia, kitabu cha Ufunuo alichokiandika huyu Yohana, utagundua ameonyeshwa mambo mengi mpaka sura ya 4. Alipofika sura ya 5 akakutana na kitabu kina muhuri, na hakuna mtu anayeweza kufungua ile mihuri tukajua ni nini ambacho kiko ndani ya kitabu. Kwa hiyo ili kupata ufunuo kama Yohana wa ngazi nyingine, kuanzia sura ya 6 ukisoma, wakati muhuri wa kwanza unafunguliwa, kuna kiwango cha ufunuo kinaelezwa.
Kwamba muhuri wa kwanza ulipovunjika, tazama nikaona, yanaelezwa mambo mengi pale. Muhuri wa pili alipovunja, yanaelezwa mambo mengi pale, mpaka muhuri wa saba. Maana yake ndani ya kile kitabu kulikuwa na level of revelation. Bwana asifiwe. Kulikuwa na viwango mbalimbali za ufunuo wa kumjua Mungu, lakini hivyo viwango vya ufunuo vimefungwa. Unataka kujua kiwango cha ufunuo mwingine, vunja kitasa cha kwanza. Unataka kujua kiwango cha ufunuo wa pili, vunja kitasa cha pili. Sasa yeye alipoona hakuna mtu akalia. Kwa nini? Kwa sababu hatajua, hatafahamu kiwango cha juu zaidi cha mafunuo. Kumbuka sura ya kwanza, sura ya pili, sura ya tatu, sura ya nne, Mungu alikuwa anaongea naye, anamuonyesha. Sura ya tano kukahitajika gharama ya kulipa ili kupata ufunuo. Okay, unaenda ofisini au unaenda kwa mtu, unamwambia naomba unipe data kwa ajili ya kufanya research. Kwa hiyo anakuambia ninakupa data. Anakupa data, anakupa data, unakusanya data kwenye kampuni yake au kwenye ofisi yake. Alafu inafika mahali kuna aina ya data unaziomba. Anakuambia alo, hizo siwezi kukupa isipokuwa umelipa gharama fulani. Ngapi tunaelewana hapa? Ndicho kilichokuwa kinatokea hapo. Mungu ameongea, ameongea, imefika mahali ili kuendelea kujua nini kitatokea baadaye, you have to pay the cost. Na hapa hajaonekana mtu. Na hii ni habari ya ajabu sana, kwa sababu maandiko yanasema hivi, wakati anaonyeshwa habari hii, anaambiwa ya kwamba usilie. Kwa hiyo mtu anaposhindwa kupata kiwango cha juu zaidi cha maisha, kunatokea hali ya kuumia ndani. Yaani ukikaa kwenye kiwango kimoja sana cha kiroho, cha kimaisha, cha kimafanikio, lazima ndani yako kunatokea masononeko. Ndicho kilichotokea kwa wana wa Israeli wakati wanazunguka ile milima ya Seiri, wamekaa pale miaka 40. Maandiko yanasema Mungu siku moja akatokea akamwambia Musa, mlivyozunguka milima hii yatosha, geukeni upande wa kaskazini. Maana yake kiwango kile kiliwasononesha. Na watu wengi ukikaa kiwango hicho hicho unajiuliza, nina kosa gani? Nina shida gani? Nini ambacho nimefanya kinanifanya nikae hapa? Fikiri huko kazini, wewe ndio umetumiwa kufundisha wafanyakazi. Kila mfanyakazi anayekuja ni ukama wewe ndio mwalimu wake. Anajifunza mikononi mwako, anapandishwa cheo, wewe unabaki pale pale. Anajifunza mikononi mwako, anapewa kitengo, unabaki wewe pale pale. Baada ya muda unaanza kujisikia vibaya. Kweli uongo? Bwana asifiwe. Kwa nini umekaa kwenye kiwango kimoja? Yohana anaona ya kwamba hakuna mtu anayeweza kufungua hichi kitabu, na maandiko yanasema akaanza kulia. Alafu akasikia jamaa mmoja mzee anasema, usilie, tazama simba wa kabila la Yuda ameshinda, yeye amevunja na kufungua hiyo mihuri. Lakini alipotazama hakuona simba, aliona kondoo. Okay, mtu akikuambia kwamba simba wa kabila la Yuda ameshinda, ukigeuka kuangalia unatarajia kuona nini? Simba. Lakini yeye alipotazama hakuona simba, aliona mwanakondoo. Mtu akikwambia aise, tazama simba wa kabila la Yuda yuko hapo nje, ukitoka hapo nje hautegemei kuona nyati, hautegemei kuona mbwa, unategemea kuona simba. Lakini yeye ameambiwa simba wa kabila la Yuda ameshinda. Tazama simba wa kabila la Yuda ameshinda. Akitazama haoni simba, anaona mwana-kondoo kana kwamba amechinjwa. Na hapo ndipo kuna siri kubwa ambayo ndiyo gharama ya kulipa ili kukupeleka ngazi nyingine. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu simba na kondoo ni vitu viwili tofauti. Kimoja kinamkimbia mwingine, kingine kinaliwa na mwingine. Yaani simba anamla kondoo na kondoo anamkimbia simba. Lakini katika huo mkanganyiko, katika hiyo hali ya kuchanganya changanya, ndio unapata Gharama ya kulipa ili kuvunja mihuri. Sasa unisikilize. Kuna gharama unatakiwa kulipa ili kuvunja mihuri inayokupa ngazi nyingine ya kiwango. Kuna gharama unatakiwa kulipa. Sasa huyu alitakiwa alipe gharama, lakini maandiko yanasema ni simba. Tukimtazama hatumuoni simba, tunamuona mwanakondoo. Na ndiyo gharama ambayo kila mmoja anatakiwa alipe ili kwenda kiwango kingine. Kuna gharama ya karakta, tabia unatakiwa kulipa. Gharama ya tabia unayotakiwa kuwa nayo ili kukupeleka kiwango kingine. Kuna tabia ukiwa nazo uendi kiwango kingine. Nilienda kwenye ofisi moja kuomba na mama mmoja. Nilipofika pale ofisini kwake nikaomba, akaniambia kuna kijana mmoja anafanya kazi vizuri sana na nilitamani sana aende ngazi nyingine, apande kiwango, na ikatokea nafasi ya kupanda kiwango, kupandishwa cheo. Na walipokuwa wanatafuta mtu wakasema huyu anafaa. Alipopeleka jina lake kwa bosi wake ya kwamba huyu kijana nimefanya naye kazi yuko vizuri, bosi wake kumbe anajua tabia ya yule kijana. Yule kijana akipata fedha ni mpaka zimeisha ndio anaanza kufanya tena kazi. Lakini akiwa kazini ni very bright, ila zikipatikana fedha utamkuta kwenye mitaro amelala, amelewa na kunywa pombe vibaya mno. Zikikata kazini akili zinasoma. Akiwa hana pesa utaona kazi anafanya, lakini akiwa nazo ulevi na pombe ndio kila kitu. Sasa unisikilize, wakati kumefika kiwango cha kupandishwa ngazi, tabia yake ilisimama kama ukuta. Yule mama ananiambia namsikitikia sana kwa sababu mkuu wa kitengo alikataa kabisa, akasema huwezi ukampa mtu nafasi kubwa hivyo na ni mtu mlevi. Lakini kwa kazi tu, matunda ya kazini anafanya vizuri. Sasa kuna tabia usipokuwa nayo, kuna gharama ya tabia ambayo watu wengi inawakwamisha. Maofisini, makazini, tabia yako kazini ni muhimu sana hata kuliko bidii yako. Kuna watu ambao hamjali kuhusu tabia ulionayo, lakini nataka nikuambie kuna mahali ambapo karakta ulionayo, tabia ulionayo, namna unavyozungumza, namna unavyosalimia watu, namna unavyoheshimu wakubwa au wadogo, kunaweza kuamua ubaki hapo hapo au uende kiwango kingine. Maandiko yanazungumza juu ya simba. Tazama, simba wa kabila la Yuda ameshinda. Nilipogeuka sikuona simba, niliona mwanakondoo. Kwa lugha nyingine, Yesu ni simba wa kabila la Yuda, lakini ukimtazama anaonekana kama mwanakondoo. Sasa angalia, sifa za simba na sifa za kondoo zinakuwa ndani ya mtu mmoja, Yesu. Na Yesu kwa nini aliweza kuvunja mihuri? Kwa sababu alikuwa na sifa za simba na sifa za kondoo kwa wakati mmoja. Simba tunajua ni mnyama mwenye nguvu, si ni sawa? Jasiri. Kwa hiyo unaweza ukakuta mtu ni so powerful, ni influential kwenye jamii, kwenye kazi, mtu maarufu, ana power, ana nguvu, akiongea unasema yes, kiongozi huyu hapa, mtu huyu hapa anaongea. Lakini akikosa sifa za kondoo, kuna mahali afiki. Kondoo utii, kondoo humbleness, kondoo unyenyekevu. Akikosa hivyo, hata kama ni so powerful, hata kama ni tishio, akikosa ndani ya moyo wake sifa za kondoo, kuna mahali hawezi kufika. Hasa hii ndio gharama ambayo kila mmoja lazima alipe, awe ndani yake na sifa za simba, lakini na sifa za kondoo. Yaani watu wakikutazama wakuone mbona kama mpole sana hivi, lakini wakikukuta kwenye upande umesimama kama simba, waone matunda makubwa. Wangapi wananielewa ninachoongea hapa? Yaani unaweza ukakutana na mtu unamuona ni mkali, anaongea sana, alafu mwingine akwambia aise, yule ndugu haumjui tu, ukikaa naye karibu ni mtu mzuri sana, mcheshi. Kwa nini? Kwa sababu Unachokiona wewe ni simba, ila ukitazama vizuri utaona roho ya unyenyekevu ndani yake. Kafuatilie watu walioweza kufanya mambo makubwa duniani, utakutana na sifa hizi mbili. Ana sifa ya simba, utamuona ni mtu tishio, ni mtu ana misimamo, ni mtu akionge, lakini akikosa za kondoo anapotea, anaporomoka. Akiwa nazo zote anaweza kuaccess, anaweza kupanda kwenye kiwango chochote alichokusudiwa. Watu wengi sana tu wazuri kuonyesha uwezo wetu, kuonyesha ubabe wetu. Yaani ukimwangalia mwalimu anavyofundisha hapa unasema ehe, mwalimu si ndio huyo sasa, ni simba. Ila ifika mahali inabidi unakuwa mpole, unakuwa kama kondoo apelekwaye machinjoni ili ufike kiwango kingine. Sasa kuna maeneo mengine ukitaka kwenda ngazi nyingine inabidi unyamaze kama kondoo. Sio kila mahali unasema lazima watanijua mimi ni nani, watanikoma, nitaonyesha uwezo wangu, hawanijui mimi nina cheo gani. Wanajua una cheo, wanajua una nafasi kubwa, lakini lazima uwe na sifa ya tabia ya kondoo na ya simba kwa wakati mmoja, na iwe kwako katika jina la Yesu. Nasema na iwe kwako katika jina la Yesu. Nazungumza na viongozi hapa. Wewe ni kiongozi, jifunze neno hili. Unapoonyesha uwezo wako mkubwa kwa watu ambao ni uwezo wa sifa ya simba, lazima uwe na sifa ya kondoo ndani ya moyo wako. Usipokuwa na tabia ya huruma, tabia ya upole na utulivu kama kondoo, wakati unaonyesha ukubwa na mamlaka na uwezo ulionao kama simba kwa watu, baada ya muda watu wote wanakukimbia, hata kama una uwezo mkubwa. Kwa nini? Kwa sababu simba, nani ambaye simba akija hapa kwa kweli atasema mhubiri, endelea, tuko na Bwana, wote mtatimka. Lakini simba anakuwepo kwa ajili ya kusudi maalum. Hizo sifa zinakuwepo. Mtu anaonekana kweli, ukimuudhi ni mkali, hana utani na kazi, lakini pia ni mtu ambaye ni mnyenyekevu, ni mpole, anasikiliza. Sasa kuna watu ambao ofisini sasa ni mkali, lakini na moyoni ni mkali. Ni mkali ndani, ni mkali nje. Hafai kushaurika, hafai kukaribia. Huyo mtu hawezi kwenda kiwango. Mungu anataka hivi. Unataka kuvunja muhuri, uwe na sifa, tabia, karakta. Mtu akikutazama aseme yule dada ni mpole, ni mwepesi, nitamuingia kirahisi. Akija alichoona ni kondoo, akija anakutana na simba. Mwambie mwenzako usieleweke eleweke, ubadilike badilike basi. Nimesema mwambie mwenzako usieleweke eleweke, ubadilike. Uwe na sifa ya simba na sifa ya kondoo. Maandiko yanasema, tazama simba wa kabila la Yuda ameshinda. Nilipogeuka sikuona simba wa kabila la Yuda, mwana kondoo amechinjwa. Mwana kondoo amechinjwa. Tunamwona mtu mwenye huruma, mtu mkarimu, lakini mtu serious, hataki utani. Ni kweli ana upendo, lakini ana sifa. Na hizo ndizo sifa zinazosababisha mtu aweze kupata kiwango kingine. Sasa watu hawataki kulipa hizo gharama. Gharama ya tabia. Tabia ulionayo ni muhimu sana kwenye kupeleka kiwango kingine. Tabia ulionayo ni muhimu sana kwenye kupeleka kiwango kingine. Kuna watu wakijua tabia zako hawakusaidii tena. Amini usiamini, hawakusaidii tena. Wewe unafanya kazi nzuri, wewe ni mwema kao, wakijua tabia zako wanafunga mkataba. Kuna watu wakijua tabia zako hawakupi tena fursa. Yaani tabia zako ni muhimu sana kwenye kukupeleka kiwango kingine. Mimi ninakuombea Mungu akutengeneze ndani, uwe na sifa alizokuwa nazo Yesu. Simba lakini ni mwanakondoo. Sawa, wewe ni mkali, wewe hautaki ujinga, sawa, lakini basi sio hivyo tu, na ndani uwe na sifa ya unyenyekevu na kusikiliza, na iwe kwako katika jina la Yesu.
Hiyo tabia ukiwa nayo kama ni kiongozi, hiyo tabia ukiwa nayo na watu wakajua ya kwamba bosi wetu huyu jamaa hataki utani, yuko serious na muda, lakini na nikikosea atanibaraza vibaya mno, lakini nikiomba radhi atanisamehe. Halo, ngapo unanielewa nachoongea hapa? Ndio Yesu huyo. Yesu utamuona ameshika mkanda, anachapa watu, anapiga watu kwenye soko, anasulubiwa msalabani, anasema Baba uwasamehe kwa sababu hawajui watendalo. Huku anaonyesha ni simba, huku ni mwanakondoo apelekwaye machinjoni. Bwana asifiwe. Na iwe kwako kwa jina la Yesu. Amen. Na Mungu alibariki neno lake. Amen. Tumpigie Yesu makofi kwa ajili ya neno hilo. Tunaenda kuomba, tugawe bahasha kwa ajili ya maombi na sadaka tulizonazo. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Tupate bahasha, sijajua viongozi wana bahasha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Tupokee bahasha kwa ajili ya sadaka. Tuna maombi muhimu. Tugawe. Ndiye mwamba ni salama, njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndiyo nanga. Tutakuwa na maombi hapa kwa ajili ya kuombea jambo la jana tuliojifunza, kushughulikia hali ya ubinafsi, lakini pia kushughulikia viwango. Mungu atupe viwango. 2023 ni mwaka wa viwango, na Mungu amekusudia kukupa viwango vipya. Na ndio maana tunajifunza jambo hili, tujiandae na tuombe. Naomba tusimame sasa. Kwa dakika chache zilizobaki, natamani tufanye maombi hapa kwa ajili ya mambo hayo. Naomba kutoka ndani. Wewe na mwenyewe unajua maisha yako, unajua ulivyotembea na kiwango hicho hicho, kiwango hicho hicho cha kazi, mshahara, uchumi, kibali, influence pia inatakiwa ikue kwenye maisha yako. Lazima uombe Mungu akupe, akupeleke, aondoe vikwazo vinavyokuzuia wewe kwenda kiwango kingine. Shika sadaka yako, tunaenda kuomba hapa. Na utarudia na mimi maneno haya baadaye, utaomba peke yako. Tuombe. Sema, e Mungu Baba, katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu, ninajua umekusudia kunipeleka viwango vingine. Mwaka 2023 ni mwaka wa viwango vingine, ni mwaka wa viwango vya juu zaidi, kwa sababu wewe ni Mungu ambaye ni wa zaidi ya viwango. Na mimi siku ya leo nimejua ya kwamba kuna vikwazo ambavyo vinaweza kuwepo kwenye maisha yangu ili kuzuia viwango vyako kwenye maisha yangu. Kikwazo cha ubinafsi ndani ya moyo wangu, ndani ya maisha yangu. Inawezekana nimekuwa mtu binafsi, nimekuwa na roho ya ubinafsi, Nimekuwa nikijiangalia mimi bila kuwatazama wengine, bila kujali wengine.
Kwa nikiangalia bila kuwatazama wengine, bila kujali wengine.
Ee Yesu, ninaomba toba, ninaomba rehema kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu.
Ee Yesu, naomba toba, naomba rehema kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu.
Ninaomba siku ya leo kila kifungo na hali ya ubinafsi kwenye moyo wangu, kwenye fahamu zangu, kwenye mawazo yangu, kwenye mipango yangu, ninavyoenda kupanga kwa ajili ya mwaka ujao, ninakataa hali ya ubinafsi, hali ya ubinafsi inayonizuia kupata viwango vyako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Siku ya leo, kila kifungo na hali ya ubinafsi kwenye moyo wangu, kwenye fahamu zangu, kwenye mawazo yangu, kwenye mipango yangu, ninapoenda kupanga kwa mwaka ujao, ninakataa hali ya ubinafsi, hali ya ubinafsi inayonizuia kupata viwango vyako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ee Yesu, inawezekana tabia nilionayo imenikwamisha ili kupata kibali kwa watu wengine kwenda kiwango kingine.
Ee Yesu, inawezekana tabia niliyonayo imenikwamisha ili kupata kibali kwa watu wengine kwenda kiwango kingine.
Tabia nilionayo imekuwa ni kikwazo cha mimi kufanikiwa katika maisha yangu.
Tabia nilionayo imekuwa ni kikwazo cha mimi kufanikiwa katika maisha yangu.
Tabia yoyote iliyosimama kwenye maisha yangu, tabia yoyote iliyoharibika ndani yangu, siku ya leo kwa damu ya Yesu ninauamuru ulimwengu wa roho ukafunguke sasa kwa ajili yangu.
Tabia yoyote iliyosimama kwenye maisha yangu, tabia yoyote iliyoharibika ndani yangu, siku ya leo kwa damu ya Yesu naamuru ulimwengu wa roho ukafunguke sasa kwa ajili ya hizo tabia.
Hizo tabia ninazikataa, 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 ninazikataa kwa jina la Yesu.
Nakataa, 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 nakataa kwa jina la Yesu.
Mwaka ujao ninakataa tabia zote zilizonikwamisha mwaka huu, zilizonizuia kupata viwango vipya kwa jina la Yesu.
Mwaka ujao kataa tabia zote zilizonikwamisha mwaka huu, zilizonizuia kupata viwango vipya kwa jina la Yesu.
Mungu Baba, ninakuja kwako, ninaomba viwango vipya, viwango vya juu kwenye maisha yangu, kwenye kazi yangu, kwenye uchumi wangu, kwenye mafanikio yangu, kwenye mipango niliyonayo.
Ee Mungu Baba, ninakuja kwako, ninaomba viwango vipya, viwango vya juu kwenye maisha yangu, kwenye kazi yangu, kwenye uchumi wangu, kwenye mafanikio yangu, kwenye mipango niliyonayo.
Wewe ni Mungu wa zaidi ya viwango.
Wewe ni Mungu wa zaidi ya viwango.
Ninaomba viwango vyako kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Naomba viwango vyako kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninakataa hali ya kuridhika, hali ya kutosheka na hichi kiwango cha maisha nilicho nacho, maana ninajua mwaka huu na mwaka ujao umekusudia viwango vingine zaidi ya hivi.
Ninakataa hali ya kuridhika, hali ya kutosheka na hiki kiwango cha maisha nilicho nacho, maana ninajua mwaka huu na mwaka ujao umekusudia viwango vingine zaidi ya hivi.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, sadaka hii ninayokutolea ni sadaka ya viwango vyako kuachiliwa kwenye maisha yangu, kwenye uchumi wangu, kwenye familia yangu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, sadaka hii ninayokutolea, sadaka ya viwango vyako kuachilia kwenye maisha, kwenye uchumi wangu, kwenye familia yangu, kwa jina la Yesu.
Hebu anza kuomba kwa dakika chache sasa. Unajua kabisa mume wako ni mtu ana tatizo la ubinafsi, mke wako, watoto wako, ndugu zako, waombee dakika chache hizi, maana Bwana amekusudia kuwapeleka ngazi nyingine, lakini anataka hiyo hali ya ubinafsi, hali ya kufikiri kwa ajili yako peke yako iondoke ndani yako, ili Mungu akupe mawazo makubwa yanayogusa maisha ya wengine, yanayogusa taifa, yanayogusa ukoo. Rakatarobo sikatarabashanda. Baba, tunakuja mbele zako. Inawezekana tabia tulizo nazo zimekuwa kikwazo cha kupata kiwango kingine cha upako, kiwango kingine cha kukujua. Tabia tulizo nazo za uvivu, tabia za ulevi, tabia za uzinzi, tabia za uasherati, tabia za dharau na kutokuheshimu wengine, tabia za matumizi mabaya ya fedha, tabia zote ambazo kila mmoja inawezekana ana tabia moja imekuwa ikimtazama na kumkwamisha na kumzuia asipate viwango vyako. E Bwana, tunavunja hizo tabia, tunavunja hizo tabia, tunavunja hizo tabia, tunavunja hizo tabia. Kila kitu kinachokukwamisha, kinachosimama kama kikwazo cha kuzuia viwango vya Bwana kwenye huduma yako, kwenye ndoa yako. Umetamani kuwa na furaha fulani kwenye ndoa, lakini hujaipata kwa sababu kuna vikwazo. Acha Bwana ashughulikie hivyo vikwazo, acha Bwana aondoe hivyo vizuizi kwa jina la Yesu. Mwaka 2023 ni mwaka wa viwango vya Bwana. Mungu, tunakuomba tunapoombea mwisho wa mwaka huu na kuomba kwa habari ya mwaka ujao, tunachoomba na ombi letu moja, utupe viwango vyako, utupandishe viwango vingine. Inawezekana tuna tabia za simba, lakini tumekosa tabia za mwanakondoo.
Yesu ni simba wa kabila la Yuda, lakini ni mwana kondoo pia. Umsaidie baba yule. Ni kweli ni mkali, ni kweli anasimamia vizuri mambo, hataki utani, lakini ndani ya moyo wake hana msamaha. Amekosa tabia ya kusamehe, amekosa tabia ya kuhurumia wengine, amekosa tabia ya kuwapenda wengine. Mungu, ninaomba ile tabia yako ikae ndani yako, ikae ndani yao, ikae ndani yao. Kila tabia inayokukwamisha tunaikemea. Mapepo, majini, nguvu za giza zinazoachilia tabia, zinazosukuma tabia mbaya ili urudishwe chini, ili upunguzwe cheo. Tabia ya rushwa, tabia ya wizi imekuzuia usipandishwe cheo. Hiyo tabia ya wizi tunaivunja kwa jina la Yesu. Tabia ya wizi, tabia ya wizi tunaivunja. Tabia ya uongo, tabia ya uzinzi, tabia ya uasherati tunaivunja kwenye nafsi yako, tunaikemea kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, ile tabia inayonizuia viwango vya Bwana, viwango vya Mungu, ninaikataa hiyo tabia, ninajitenga nayo. Mwaka huu wa 2022 ni mwisho, ni mwisho wa hiyo tabia kukutesa. Hiyo tabia haitakusumbua tena, maana Bwana amekusudia kukupa viwango vipya, amekusudia kukupeleka ngazi nyingine. Tabia ya mume wako tunaivunja. Tabia yoyote ile inayozuia ngazi ya kiroho, kumjua Bwana, kumpenda Mungu, kwa jina la Yesu, hizo tabia tunazikataa. Mungu, tunaomba kila mmoja umtengenezee tabia ya uungu, tabia ya uungu, tabia ya uaminifu, tabia ya mtu mwema, tabia ya kibali, tabia ambayo itampa ngazi nyingine. Kila kikwazo kivunjike kwa damu ya Yesu. Baba, tunakushukuru leo, tunasema ni asante, tunakutukuza kwa sababu wewe ni Mungu wa zaidi ya viwango. Mwaka huu na mwaka ujao ni mwaka ambao umekusudia kumpa viwango vipya baba yule, mama yule, kijana yule. Mungu, umeshughulika na hali ya ubinafsi ndani yake, ili kuanzia leo asitazame mambo yake mwenyewe, asipange kwa ajili yake tu, atazame na kusudi lako pia. Lakini umekusudia aende ngazi za juu, tabia isimkwamishe kupata viwango vyako. Zikubali sadaka hizi zinazotolewa mchana wa leo. Sisi tulioko hapa, wale wanaotufuatilia kwa njia ya TV online, YouTube, Mungu, katika jina la Yesu, kila mmoja ukajidhihirishe kwake ya kwamba wewe ni Mungu wa zaidi ya viwango. Viwango alivyo navyo mpeleke kwenye kiwango kingine zaidi, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Kila mwenye pumzi aseme amen. Makofi mengi kwa Yesu. Amen. Na Mungu akubariki sana. Kesho tutaendelea na maombi, na kesho tutaendelea na kumtafuta Mungu. Kuna tabia inakusumbua, kuna hali ya ubinafsi inakutesa, au kuna mtu, endelea kuomba kwa ajili ya jambo hilo, kwani Mungu amekusudia viwango vipya, anataka aondoe vikwazo. Na Mungu mwenyewe akubariki uingiapo na utokapo, sasa na hata milele. Amen. Karibu tutoe sadaka na tutakutana tena kesho, na Mungu akubariki.